Cha wataalamu wa maendeleo ya jamii ambacho kwa Kiingereza kinaitwa Community Development Professional Association of Tanzania, yani CODEPATA kwa ufupi. Sasa kuanzia mwaka 2017 chama kimekuwa kikifanya mikutano mbalimbali kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, na mikutano mitatu imekwisha kufanyika huko nyuma. Kwa maana hiyo, la leo tunawaita ili tuweze kuzungumza mkutano ambao unaanza kesho, ambao fuli unasimamiwa na chama. Siku za nyuma tulikuwa tukishirikiana na wizara, lakini kwa mwaka huu mkutano kwa ujumla wake unasimamiwa na chama, lakini ukishirikisha wadau wengine, wizara, NGOs, mabenki na wadau wengine. Sasa ni nini umuhimu wa kongamano na mkutano mkuu tunaenda kuufanya? Umuhimu wa mkutano huu ni kukutanisha wanachama wote wa taaluma ya maendeleo ya jamii ili kupeana mbinu mbalimbali na mikakati ambayo itatuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ufasaha zaidi. Lakini pia tunajua huko duniani kuna changamoto nyingi zinazoibuka kila siku katika utendaji wetu wa shughuli zetu. Sasa tutabadilishana uzoefu ili tuweze kutatua au kupata mbinu mpya za kutatua changamoto zinazojitokeza. Tunasema emerging issues. Lakini lengo kuu la mkutano wetu ni kuboresha utendaji wa kazi za wataalamu wa maendeleo ya jamii na kufikia maendeleo endelevu. Maendeleo endelevu tunazungumza maendeleo ambayo yanazingatia sana au yanajumuisha watu, lakini pia na mazingira. Kama tunavyojua maendeleo tunazungumzia nyanja zote za maisha, lakini tunasema maendeleo ambayo yanazingatia sana maendeleo ya watu, lakini pia kusahau pia masuala ya uhifadhi wa mazingira. Sasa kuna malengo madogo madogo ambayo tunafikiria kuyafikia katika mkutano wetu. Lengo la kwanza, kwa maana lengo mahususi, ni kukutanisha wanachama wote wa CODEPATA kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Lakini lengo la pili dogo ni kubadilishana uzoefu na mbinu mpya za kiutendaji, kujengeana uwezo na ushirikiano miongoni mwa wanachama. Lakini tatu ni kupata uzoefu wa shughuli za maendeleo ya jamii kutoka maeneo mbalimbali kwa vitendo. Kwa mfano, tafiti mbalimbali kutoka kwenye vyuo vya maendeleo ya jamii. Kuna watu wanaofanya tafiti kutoka kwenye asasi za kiraia, NGOs na kadhalika. Lakini pia kuna mada mbalimbali zitawasilishwa, mada ambazo zitajenga uwezo miongoni mwa wanachama kwa empower wanaporudi nyumbani, waweze kutekeleza shughuli zao vizuri kwa ufanisi. Na mwisho tutakuwa na mkutano mkuu wa chama ambao utajumuisha wanachama wote, na pia tutafanya uchaguzi mkuu wa chama ili tuweze kujipatia viongozi bora ambao wataendesha tena chama kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Ndugu waandishi wa habari, mwaka huu tuna kauli mbiu inayoongoza ambayo inasema wataalamu wa maendeleo ya jamii ni nguzo muhimu ya kujenga jamii yenye kujitegemea na kuimarisha uchumi wa kati. Tunalenga maisha ya kujitegemea. Tunataka jamii iweze kujitegemea kama ambavyo nchi inahimiza, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli anavyohimiza maisha ya kujitegemea sisi wa Tanzania, na kwa sababu sisi ndio watu tunaowafikia wananchi.
Profession, wataalamu wa maendeleo ya jamii. Tukaona kama ni vizuri tukawa na chama hicho cha kuweza angalau kuregulate chama. Kwa hiyo kubwa zaidi tumejenga misingi. Tumeanzisha chama mwaka 2019 tukakisajili, lakini pia tumejenga miongozo mbalimbali ya chama. Mojawapo ya mwongozo wa msingi kabisa ambao tumeutengeneza tunaita maadili, miiko na viwango vya wataalamu wa maendeleo ya jamii, jambo ambalo hapo mwanzoni halikuwepo. Ni kweli hatukatai, inawezekana kweli kuna mapungufu ya wataalamu mmoja mmoja, lakini sio wote. Kwa hiyo tunashukuru Kwa fursa, kwa changamoto ambayo alitupatia Mheshimiwa Spika kwamba kuna changamoto wale mabwana, inaonekana kuna baadhi yetu hawafanyi kazi vizuri kule kwenye field. Tumechukua kama fursa na tunaomba sisi kama academicians huwa hatujibu mpaka tufanye utafiti. Kwa tunategemea kufanya tumechukua kama fursa kufanya utafiti. Tumechukua kama fursa ya kufanya utafiti na tutaijibu hiyo baada ya kufanya utafiti. Inawezekana ikawa ni kweli, inawezekana ikawa labda haipo hivyo kiasi hicho. Kwa hiyo mazingira yapo hivyo. Ya, kubwa zaidi tumetengeneza tayari maadili, miiko na viwango vya wataalamu wa maendeleo ya jamii. Tayari mwongozo bado upo kwenye rasimu, nadhani tutashirikisha wadau wengi ikiwemo serikali ili angalau mwisho wa siku tuanze kuitumia rasmi. Yule ambaye atakuwa kidogo viwango vyake havitimii, tutakuwa tunamuondoa kwenye field. Yep.
Hiki chama kwanza hakikuwepo na hizo changamoto zilikuwepo nyingi tu, na ni baada ya kukaa kwenye vikao vyetu mbalimbali, makongamano, tukaona kwamba inawezekana haya mapungufu mengi yapo kwa sababu hatuna chama. Kwa sababu chama kama mnavyoona hata vyama vingine vya kitaaluma ndio kinaweza kuaddress changamoto na kutafuta namna gani kitaweza kuzitatua kwa ajili ya kuwasaidia wanachama au wanataaluma wa sekta husika. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, ndio maana tukawa na mchakato wa kusema tuanzishe chama. Na hawa ni viongozi walikuwa viongozi wa mpito. Hatukuchaguliwa, tulichaguliwa lakini ilikuwa ni wa mpito kuhakikisha chama kinasimama. Chama kimesimama, tumesajili, tuna kila kitu, tuna katiba, tunaendelea kutengeneza miongozo hiyo kumalizia, lakini pia tunaendelea kusajili bodi. Tuko kwenye mchakato wa kusajili bodi kuhakikisha kwamba chama kinasimama. Na sasa katika hizo changamoto ambazo wanachama, kwa sababu sisi chama ni viongozi, lakini wanachama ndo wanaoleta changamoto. Sisi kama viongozi tukisema tu address za kwetu tulizonazo, inawezekana mimi nikaleta za kwangu, lakini tunapokutana kwenye kongamano kama hizi, tunapopokea mawazo kutoka kwa wanachama, ndivyo tunavyoendelea kuaddress changamoto mbalimbali ambazo zipo na tutaendelea kuzishughulikia kama zinavyojitokeza. Na nyingi zinajitokeza wakati wa mikutano, lakini pia tunasikiliza kwa sababu tuna forum zetu mbalimbali ambapo tuna forum hasa kwenye mitandao ya kijamii, tunapokea, tunaendelea kupokea na sisi tunaziratibu kama viongozi, kama kamati tendaji, kuona tunawezaje kuzifanya, kwa sababu siku ya siku sisi wote lazima tufanye kazi chini ya mwamvuli wa serikali na lazima tufuate sheria, taratibu, miongozo, kanuni za serikali, kwa sababu hatuwezi kwenda nje kwa sababu sisi ni chama independent, eti tutafanya nje ya chama na serikali. No, sio chama, serikali. Chama chetu lakini na serikali. Ndio namaanisha, maana isije ikaonekana kama
Wewe kitaje tu chama, kitaje tu hicho chama, tupo hapa kwa sababu mnatekeleza ilani ya Chama cha
Ndio hicho hicho. Kuna watu wanaotaka ukitaje.
ya tunatekeleza, of course wengi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hapa namaanisha chama chetu CODEPATA na miongozo ya serikali, kwa sababu tuko chini ya serikali, tumeanzishwa chini ya mwavuli wa wizara.
Mapinduzi.
Wizara ndio wizara mama imesimama kuhakikisha kwamba na sisi tunasimama kwa miguu yetu, ili wakituachia watuachie tukiwa tunaweza kuongoza sasa. Kwa hiyo wametupeleka, lakini siku ya siku sasa wametuacha kama watoto wao, lakini wameshatuachia ili chama chetu kiweze kufanya kazi na kuzishughulikia hizo changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza. Labda jingine niongezee tu kwamba kama alivyouliza pale swali, sisi sekta ya maendeleo ya jamii tunaita sekta mtambuka. Mtu ambaye labda anaweza kutafsiri mtambuka ndo anaweza kuona upana wa hii sekta. Sekta hii inakata cross kwenye sekta zote. Hakuna mtu wa afya atasimama akasema mafanikio bila kumtaja afisa maendeleo ya jamii, kwa sababu mtu wa sekta atakuwa anashughulika tiba. Lakini ukiongelea swala la watu, mwitikio wa watu kuhudhuria hospitali, kuja watoto, kuleta watoto chanjo, mambo magonjwa ya mlipuko, anayefanya hiyo kazi ni afisa maendeleo ya jamii, ndo anafanya hao watu waweze kutengeneza sera za afya. Lakini pia na elimu vile vile. Ukija kwenye swala ya maji, mazingira, sekta zote afisa maendeleo ya jamii ameweka mkono. Kwa hiyo unaweza ukamuona anavyofanya kazi kwa upana, ila mtu ambaye haelewi kwa sababu anatamani amuone afisa maendeleo ya jamii anafanya kazi kama engineer ambavyo amejenga jengo akakabidhi. Huyu atakuwa kila siku anabeza, lakini ndo tuna maana ya kuanzisha chama chetu ili tuendelee kujitangaza ili watu wote waweze kutuelewa sisi tunafanya nini, kazi zetu ni zipi. Lakini pia hatukatai, unajua sisi ni binadamu, katika sekta lazima kuna wale ambao wamelala, yani hawatekelezi majukumu yao kama sekta zilivyo nyingine. Kwa hiyo kazi ya chama ni kuhakikisha kwamba sasa watu wote wanaweza kutimiza majukumu yao na kufanya kazi kulingana na miongozo na taratibu na kanuni zinavyoelekeza. Asante.
Labda kuongeza kwenye ile changamoto ya inayokuta sekta yetu kwa maana ya wataalamu wa sekta ya maendeleo ya jamii,